Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, napenda kwanza kabla ya yote kumtambua former chief kadhi wetu ambaye kwamba ametusharifisha leo katika msikiti wetu, Sheikh Qasim Hamad, mmoja katika wanazuoni wetu ambao kwamba tujifakhiri nao. Mola Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, ampe umri na afya. Ahibati fillah, al-ayamu tamurru marra as-sahab, ashiyatan tamdi wa ta'ti bukra, wa hisabun ya'ti ala mithqali dharra. Masiku yanapita yakisonga. Mwaka wa 2020 umepita kwa kheri yake na kwa misukosuko yake. Mwaka huu wakati kama huu mwaka jana ilikuwa mashekhe wanazungumzia janga la corona, uwepo wake na vipi Uislamu umeuzungumzia wama ila dhalik. Ilikuwa ni mwanzo tuingia, na hivi leo tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe ni mwisho twatoka twaaga. Masiku yamepita, mwaka mzima umepita, uliokuwa ndani yake miezi 12, kila mwezi ndani yake siku 30, 29, 31, kila siku tuko na masaa 24, dakika 1440, masaa yanapita, lahadhat zinapita. Lakini tunatoka na nini ama tumetoka na nini katika madrasa ya 2020? Manake shule zilifungwa, madrasa zilifungwa, kila form of education zilifungwa. Sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba kila lahdha yetu, kila sekunde katika maisha yetu, kila dakika katika maisha yetu inakuwa katika hisab yawm alqiyama, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Katika kila sekunde tunayopitisha katika maisha yetu kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe katika janga kama hili na mwaka kama huu wa 2020 tumeweza kusoma yapi? Mambo yamebadilika fi thawani, kwa masekunde, kwa dakika chache, kila kitu kimebadilika. Somo la kwanza, yaliokuwa hayawezi kuakhirishwa, bwana mimi niko busy siwezi kupostpone jambo hili, yamepostpondiwa. Zile safari ukasema huwezi, lazima usafiri mwaka huo, haukufiri. Yale mipangilio ambayo kwamba uliyapanga, harusi ulikuwa ushakodisha holi, ushapanga, ushaganyiza kadi, hayakuwa. Yote ambayo kwamba yalikuwa yamepangwa hayakupangika, hayakuwa. Na yale ambayo kwamba yalikuwa ni mustahil yamekuwa ni mumkin. Yale ambayo kwamba kwa picha zetu ni impossible yamekuwa possible tena kwa madakika chache sana. Kila kitu kimebadilika katika alam. Mahisabu zote zimebadilika. Kama makampuni hisabu zake zimebadilika, kama ni serikali hisabu zake zimebadilika. Kila kitu kimebadilika fi ghuduni thawani, kwa masekunde. Mimi na wewe tusoma lipi katika hili? Vipi leo mimi na wewe tuwe tutakuwa na yes katika kubadilika mambo yetu?
Vipi leo utakata tamaa kama mambo yako hayawezi kubadilika? Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kubadilisha masir, mwenendo wa ulimwengu wote ukawa umebadilishwa kwa madakika, asiweze kubadilisha yangu na yako? Asiweze kubadilisha shida zangu mbili tatu na zako? Nini tumchukulie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni makubwa tu ndio yafanya, madogo hayafanyi? Tuambiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala hata kama ni chumvi. Sisi ni sahali kwenda kwa jirani kuomba chumvi, sio? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala astahiki kuombwa hata chumvi. Ndipo pale tukafundishwa ile dua, Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsani hal. Allah, ewe mwenye kugeuza hali, zibadilishe na zigeuze hali zetu katika hali bora. Allah subhanahu wa ta'ala amegeuza kila kitu katika ulimwengu. Mwaka wa 2020 tumekuwa twavaa mask, twaswali kwa social distance, safari haziwi, umra imekwisha, haji ilikuwa hakuna, mambo yamebadilika. Mimi na wewe shida zangu mbili tatu asiwezi kubadilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qadir wa muhit, na anajua shida zangu na zako, lakini yataka kutoka kwangu mimi na kwako at-ta'arrud ila Allah subhanahu wa ta'ala wat-tadarru' ila Allah subhanahu wa ta'ala, kujitokeza mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kuinua mikono kumwambia ya Allah, Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsan hal. Shida yako ni ndogo sana, usione kwamba dhiki zilizokujaa wewe Allah subhanahu wa ta'ala hana habari nazo. La, qad ahata bikulli shay'in ilma, hakika Mola subhanahu wa ta'ala amekusanya na akajua elimu ya kila kitu, bikulli shay'in, na mimi na wewe ni katika shay'in. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe hali zetu kama vile alivyobadilisha hali ya ulimwengu, na abadilishe hali zetu za kimadiyan, za kinafsiyan, za kiruhaniyan, spiritual na hali za kiuchumi, za kifedha, za kila aina ya hali. Tuomba Mola subhanahu wa ta'ala azibadilishe ziwe katika hali bora. Somo la kwanza. Somo la pili, tutaka tumefaidika katika mwaka wa 2020 kujua uhakika wa nafsi zetu, kuwa wa kweli na nafsi zetu. Alokuwa akija msikitini kwa ajili ya watu katika mwaka wa 2020 amejua kweli waswali kwa ajili ya watu ama waswali kwa ajili ya Mungu, atasimamisha faradhi zake kama vile zilivyokuwa. Alokuwa akifunga kwa ajili ya watu mwaka wa 2020 amejua yuwafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ama kwa ajili ya watu wamuone naye wakati wa kufungua mwadhini yupo. Alokuwa akiswali tarawih kwa ajili ya watu amejua katika mwaka wa 2020 kwamba kweli nilikuwa nikienda msikitini kuswali tarawih kwa ajili ya nafsi yangu na lillahi subhanahu wa ta'ala, ama ilikuwa nina haja na nafsi zangu na ria zangu na sum'a zangu na ujubi zangu na maradhi yangu nilikuwa nayo. Kila mmoja ajua hali yake, ajua vipi alikuwa katika Ramadhani akisimamisha kweli tarawih katika nyumba yake, ajua vipi katika hakika ya nafsi yake swala za faradhi tano akiziswali kwa wakati wake, ama ilikuwa ni kuzipostpone na zingine zikawa ni qadha na zingine mpaka leo twadaiwa. Hivyo maarifat haqiqati nafsi imetupatia nafasi 2020 kila mmoja kukaa na nafsi yake, kujua ukweli wa ndani wa nafsi yake, na hakuna kitu muhimu kama kuwa mkweli na nafsi yako. Danganya watu, lakini usidanganya nafsi yako. Sisi tumepita marhala ya kwamba tudanganya watu, sasa tuzidanganya pia nafsi zetu. Ambia niko sawa, mambo mazuri, alhamdulillah, sihaba na swali, sihaba nafanya kadha. Nafsi yako ukidanganya, lakini kun sadiqan ma'a nafsika, kuwa mkweli na nafsi yako. Angalia zile amali unazozifanya, wazifanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu ama wazifanya kwa ajili ya fulani na illan. Maarifatu haqiqati an-nafs, kujua uhakika wa nafsi zetu. Mwaka wa 2020 umetupatia nafasi tukaweza kujua hakika za nafsi zetu. Mwaka wa 2020 umetuwezesha kutambua neema ya alhaya alusariya, maisha Ya kinyumbani, maisha baina ya mume na mke. Tulikuwa tuna excuse nyingi tuzipeana, sina muda, niko busy kazini, mbio nyingi. Lakini mwaka wa 2020 umetufunga nyumbani. Sasa ikawa wengi wetu twashangaa, tumeketi wiki, unakaa unaangalia, huyu kweli huyu mke ndiye nilikuwa nimemchagua ama mwingine? Maana sasa yule mke alikuwa mwingine kabisa, si yule unamtambua wewe. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote wewe ulikuwa watoka asubuhi warudi jioni, kazi ya jioni yajulikana na ya asubuhi yajulikana. Alikuwa hakuna nafasi ya watu kukaa pamoja kujuana. Lakini kile kipindi tumeambiwa tukae majumbani tujuane, imekuwa ni mtihani. Mtu hajui namna ya kutaamal na mke wake, mtu hajui namna ya kutaamal na watoto wake. Alhaya alusariya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa atambulika kwa husnul ishra, atambulika kwa matangamano mema mazuri, akikaa na watu wake na mke wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ikifika ahwal, akilala alala juu ya paja la Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Mimi na wewe katika mwaka wa 2020 kule nyumbani kulikuwa vipi na tumeweza kusuluhisha yapi? Kwa sababu pale panapotakikana sukun ni nyumbani, kunapotakikana utulivu hupatikana ni nyumbani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mupate kuwa na sakina na utulivu na kuishi ndani yake, sio kuishi kazini. Kuna watu ile alfajiri ikiingia hajaamini akimbie ende kazini, maanake kule nyumbani hakuko vizuri, na akirudi yarudi ajaribu namna atakavyoweza arudi very late nyumbani. Kule nje huwa yuko na utulivu, lakini akishaingia nyumbani ule utulivu umekosekana, ambapo kwamba hali inayotakikana ni kule nyumbani kuwa kupatikana na utulivu. Nisab talaq, nisba za talaka katika ulimwengu kipindi hichi cha 2020 kimekuwa cha zaidi ya hali ya juu sana, kwa sababu ulikuwa hatuonani, sasa tulikuwa tuonana, zile dhiki hatuwezi kuzivumilia, tunaachana. Lakini kama Muislamu walikuwa watakikana wewe upatikane ndani yako mambo mawili, al-ata wa tahammul. Kama mume ndani ya nyumba ulikuwa upatikane ndani yako katika madrasa ya 2020 ufahamu maana al-ata na maana at-tahammul, kutoa na kuvumilia. Huku ndiko kuishi ndani ya nyumba, kutoa na kuvumilia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipitikiwa katika nyumba yake albayt az-zawji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipitikiwa na hali ambazo kwamba ni ngumu baina ya wake zake, hali ambazo kwamba mimi na wewe hatuwezi kuzivumilia, lakini Mtume alikuwa na si'atu sadr, kifua kipana, akivumilia. Yuaje Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wardaha katika nyumba yake, aona Mtume sallallahu alaihi wasallam anshika kibakuli cha asali, aulize Sayyidatina Aisha kintoka wapi? Asema kintoka kwa Sayyidatina Hafsa. Akipiga kwa mkono achamwagika, sahani yavunjika. Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba anapiga sahani, sahani inavunjika. Mtume anasema nini? Anatabasamu, asema gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum, amefanya wivu mama yenu, amefanya wivu mama yenu. Tahammul. Hakadha tubna albuyut. Ilikuwa hatujui twaishi kwa watoto wazaliwa waenda shule, wewe baba uko nje na mama kama yuko nyumbani ni kama yuko kazini, kupatana ni usiku na kupatana na kurauka asubuhi mbio. Kwa hivyo alhaya alusariya, je, tumekuwa katika hali gani? Tumeimprove namna gani katika mwaka wa 2020 baina yetu sisi na wake zetu na baina yetu sisi na watoto wetu? Mtoto ambaye kwamba alikuwa huna muda naye, ilikuwa kwa nafasi hiyo uichukue, umtambue uhakika wa mtoto wake, mtoto wako. Wengi wetu tulikuwa tunalalamika kwamba environment mbaya, bia ni mbaya, bia imefungwa, hakuna tena watoto kutangamana na kuharibiana. Wewe uko nyumbani, bia yako wewe na mtoto, je, kunao mawasiliano yako wewe na mtoto wako? Kunao nukta tawasul?
Kunao point ya communication baina yako wewe na yeye, mwelewana, wamfahamu mtoto wako. Madrasa ya 2020, masomo tunayotaka tusome katika 2020 kwamba umemtambua vipi mtoto wako, ukampangia mustakbal aina gani baada ya kumjua mtoto wako, kujua atamani nini, apenda nini, ana passion gani, afikiria kuwa kitu gani, umemjenga vipi wewe katika mwaka wa 2020. Mwaka wa 2020, somo la nne tunalofaidika ni kufahamu kwamba huu ulimwengu ambao kwamba kila mwenye nguvu adai nguvu zake, kila kiongozi adai nguvu zake, kila tajiri mwenye mali adai nguvu zake, lakini qul innal amra kullahu lillah. Qul, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sema innal amra, hakika ya jambo, kullahu, yote jambo lile, lillah subhanahu wa ta'ala, la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote katika ulimwengu huu anaweza kufanya chochote, kubadilisha chochote katika ulimwengu huu bila ya irada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala asema amri shay, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauna wewe katika jambo chochote, you have nothing, huna chochote unaweza kufanya katika jambo lile isipokuwa kwa irada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo tunafahamu jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika asmaullah alhusna, Al-Qahhar, ambaye kwamba anaweza kuendesha kila kitu na kuvunja vunja kila kitu na kuweka sawa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika muhkamu tanzili, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiyo mwenye kudra na sulta na kuendesha mambo juu ya waja wake. Imekuja janga kama hili, kila alokuwa na nguvu amekosa nguvu, kila alokuwa na fikra amekosa fikra, kila alokuwa na maarifa amekosa maarifa. Jambo dogo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka katika mashia yake na kudra yake na irada yake subhanahu wa ta'ala liwe na, lakini ziwapi zile elimu tuliokuwa nazo? Ziwapi zile fahamu tuliokuwa nazo? Ziwapi zile nguvu tuliokuwa nazo, tukisema sisi ndio wakubwa, sisi ndio wakadha wakadha? Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye Mola subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kahari juu ya waja wake wote, alikuwa na sulta juu ya waja wake wote. Jua kwamba anayeendesha mambo yako wewe na mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio binadamu, sio binadamu. Somo ambalo kwamba linalofuatia hii katika kahari ya Allah, katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kahari yake katika mwaka wa 2020, wengi wamekosa kazi, wengi biashara zao zimeshuka chini, wengi ambao kwamba wamefariki, kila aina ya msiba katika kila familia imetokezea. Lakini mimi na wewe tutaka tufahamu kwamba risala ya Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa waja wake ni watu Waislamu wafike katika marhala ya al-iktifau dhati, marhala ya kujitosheleza. Leo mimi na wewe tuliokuwa tuna kazi, kazi zetu tumefutwa ama tupewa mshahara nusu. Na kabla ya hapo ule mshahara ulikuwa ukipewa kama ni 50,000 ilikuwa waona haukutoshi. Ikaja corona ikawa ni 25,000 na mpaka sasa tukuona waishi. Shida iko wapi? Katika kisa cha Sayyidina Daud alayhi salam, alimuuliza tungu kwamba unaweza kuishi kwa kiwango gani katika mwaka mzima? Akamwambia tembe moja. Tungu aulizwa, Sayyidina Daud alikuwa ana uwezo wa kuzungumza na wale viumbe. Amuuliza Sayyidina Suleiman, afwan, amuuliza kwamba unaweza kuishi kwa kiwango gani? Akamwambia tembe moja. Akamtukua yule tungu akamfungia kwenye sehemu, akampatia ile tembe moja. Yule tungu akakaa mwaka mzima. Saidina Suleiman baada hapo akaja akafungua, akiangalia aona tembe ile iloliwa ni nusu peke yake, nusu imebaki. Akamuuliza, mbona Ulikuwa umesema waweza kuishi na tembe moja, leo hii umetumia tu nusu, nusu nyingine mbona hukuitumia? Amwambia, nilipokuwa natumia tembe moja nilikuwa katika kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuwa katika irada ya Allah, Mola ndio alikuwa yunilisha. Sasa lakini changu kimeingia kwako wewe binadamu, sina uhakika utanikumbuka hunikumbuki, imbidi nipange pange. Nilipokuwa nala mara mbili kwa siku nile mara moja, at least niweze kubaki kuishi kiwango kirefu na nitakachokiweza. Hii ndiyo maana ya wewe kuamini kwamba riziki yako iko kwa mkono wa binadamu mwenzako, na kwamba riziki yako iko mkono kwa mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala, alotangaza kwa uwazi katika Qur'ani yake alipokuwa akisema Allaha razzaqu dhul ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwa riziki yoyote, sitaki wanilishe. Inna Allaha, hakika Allah jalla jalaluhu huwa mwenye kulisha, kupeana riziki kulli anwa'i, kama ni mali, riziki kama ni afya, riziki kama ni faragha, kila aina ya riziki. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Sio tajiri wako pamoja na heshima yake yoyote atakayekuwa, lakini yeye ni sababu ya wewe kuishi, lakini sio kwamba wewe huwezi kuishi bila yeye, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozigawanya zile riziki asema ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mola asema sisi ndio tumegawanya maisha yao katika ulimwengu huu, katika maisha haya ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, tukainua baadhi juu ya wengine darajat. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Mola amejalia fulani moja ni tajiri, moja ni maskini, moja wakati na kati. Hizi ni darajat Mola ndo ameziweka. Sababu kusudio, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili mmoja wao amhitajie mmoja wao, ili mmoja wao amtumikie mmoja wao. Na hii ni hali ya watu wote. Annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Mshairi asema watu ni kwa watu, sawa ni wa mjini, sawa ni wa kijijini. Ba'dun li ba'din, baadhi yao kwa baadhi yao, wa in lam yash'uru, hata kama hawatohisi, khadamu, wanatumikiana. Yule tajiri anakuhitaji wewe, bila wewe kampuni yake haiendi, na wewe wamhitaji yeye, bila yeye wewe mshahara wako haupati. Ndo hali tukifahamu namna ya maisha aliyoipanga Mola Subhanahu wa Ta'ala katika dunia kama hii, utaishi na itminan katika moyo wako, utaishi na sakina katika moyo wako na utulivu, hautakuwa na hala na faza na qalaq, zote aina ya uoga ambao kwamba umetanda katika ulimwengu tuliokuwa ndani yake. Al-iktifa'u dhati, kujitosheleza nafsi zetu. Hii ni fikra ama ni mada ambayo kwamba inahitaji khutba yake kando peke yake. Katika watu waliokosa kazi, na ni wengi wamekosa kazi, katika watu waliokosa kazi ni walimu wa madrasa. Kwa wingi hayazungumzwi haya, lakini waliokosa kazi, katika wengi waliokosa kazi ni walimu wa madrasa. Mwalimu alikoko madrasa yenyewe, mtoto kuleta fees ni kazi, ni 200, lakini 200 kuileta ni mtihani, lakini 200,000 zitapelekwa shule. Mwalimu huyo alipokuwa akingoja hizo 200, sasa hizo 200 zimekatika mwaka mzima. Mwalimu huyo amebaki, kama ni kurudi ushago amerudi ushago, kama ni wa kuhasol mjini amehasol mjini. Lakini katika walioathirika pakubwa ni walimu wa madrasa. Lakini sisemi mimi kwamba suluhisho peke yake ilikuwa wachangiwe wapewe. Walimu wengi wa madrasa hata zile zaka walikuwa wakizipata hawakupata mwaka huu. Maanake wale walikuwa wakitoa zaka pia mwaka huu hali zao si za zaka. Tamam. Risala yangu kando na kusaidiwa na kuchangiwa hao walimu, ilikuwa zile madrasa ama zile institution ambazo kwamba zimetoa mahufadh waliokuwa wamehifadhi Qur'ani wakaanza kufundisha madrasa, zile institution ilikuwa zifundishe walimu wao na wanafunzi wao namna ya kujitosheleza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijiwa na mmoja Katika masahaba akaambia, ya Rasulullah, a'tini min malillah, nipatie katika mali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwangalia hali yake akamwambia, nenda katafute shoka uje. Akienda yule ampata shoka, lakini shoka halina ile upande wa mbao kushikilia haina. Ankuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kile kipande kimoja. Mtume ikabidi yeye aondoke amtafutie kipande cha pili, akampatia shoka, akamwambia nenda, sitaki nikuone siku tatu, fanya ihtitab, kakune, katafute kuni ulete, kakate kuni ulete. Alipokuja baada ya hapo akawa amepata na kufaidika katika kuuza kwake kuni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama amwambia, ya Bilal, as-salah, ewe Bilal, itisha watu msikitini waje. Mtume ataka kutoa indhar, ataka kutoa bayan, amwambia Bilal, nenda waite watu. Watu wakaja msikitini, Mtume akainuka kwenye mimbari yake asema, la an yahtatiba ahadukum khairun lahu min an yasala an-nasa a'tawhu am mana'uhu. Lao mmoja wenu kwenda kukata kuni ni kheri kwake yeye kubadala ya kuomba watu, sawa watampa au watamnyima. Bayan, Mtume aita watu, masahaba wote wakusanya katika msikiti wake, apanda juu ya mimbari yake azungumza bayani kama hii, kutusambulisha sisi kwamba marhala tuliokuwa ndani yake sisi Waislamu tutakikana tufike katika marhala ya al-iktifau dhati, kujitosheleza. Mtume anakuja mwingine sallallahu alaihi wasallam, anakuja kwake anamwambia, a'tini min malillah, nipatie katika mali ya Mungu. Mtume anamwambia, chukua mbuzi huu, kibuzi hichi, nenda kauze, ikiuze kwa dinari moja uniletee. Anatoka yule sahabi anachukua kile kibuzi, lakini huu ni mjanja kuliko aliopita. Akifika pale kwenye soko la Madina awambia, man yashtari minni shata rasulillah. Angalia alivyokuwa mjanja, asema nani atanunua kwangu kibuzi cha Mtume? Hakusema nani atanunua kwangu kibuzi, maana angekwenda kuuza kibuzi angechukua muda na asingepata atakachokipata, lakini anasema nani atanunua kwangu kibuzi cha nani? Cha Mtume. Amefanya idhafa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ajua hamasa za watu, ndo marketing hiyo. Anajua hamasa za watu zikipanda kwa Mtume, akitajwa Mtume kila mmoja atashindana kununua. Kikauzwa kwa dinari mbili. Akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, hii dinari yako moja nimekuuzia mbuzi wako na hii ni yangu, nimefaidika. Mtume anafundisha namna ya kutakasab katika mji wa Indonesia. Haya ni mambo risala kwa viongozi na kwa matajiri. Tujaribu katika kuchangia kwetu na kutoa kwetu, tutoe kwa namna ya kuwezesha wale tunaowapatia waweze kujitosheleza mbeleni. Katika mji wa Indonesia kuna mwalimu ako na institute yake ina wanafunzi 18,000. Wanafunzi hao 18,000 wanakula hapo, wanalala hapo, wanaishi hapo. Wadhani mko michango? La. Ile ile institute ina supermarket katika kila mji wa Indonesia, yaitwa Basma. Tupo. Lakini sisi tutajengwa ni msikiti, tutajengwa ni madrasa. Yule mwalimu atakayekuja kukaa pale mshahara wake haujulikani utafutwa wapi. Mahakadha turadul ibil, ya sio kwa mpangilio huo. Hawa walimu wetu ambao kwamba wamekosa makazi, lao kila mmoja angelikuwa na hirfa fulani na ufundi aina fulani, asingelikuwa yuwateseka. Na yoyote asokuwa mwalimu, kila mmoja lao angelikuwa ana ufundi fulani, asingeishi akiteseka. Katika alamati saa, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ikifika akhir zaman, man kana lahu ghanamun falyarji' ila ghanamihi wa man kana lahu zar'un falyarji' ila zar'ihi. Yule ambaye kwamba ako na mbuzi arudi kwa mbuzi wake, na yule ambaye kwamba ako na shamba arudi kwa shamba lake. Hii ndiyo sunnatul haya. Hii ndiyo sunnatul haya. Sio sote tutaweza kuishi mjini tukawa tutapata makazi na zile mishahara zikawa zitatutosheleza, la. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba huku katika mbuzi hawa na katika mashamba haya ndio kuna khairi. Katika nchi ambazo kwamba hazikupata tabu, kwa ujuzi wangu mfupi katika marhala haya ya corona, ni mji ambao kwamba nimetembea sana, mji wa Uganda.
Ambayo kwamba mashallah ardhi yake ni khasb, yetu ni khasb, lakini ardhi yake ni ardhi ya kumezwa kila aina ya kitu, na watu wake wameinukia, wanajua kumeza kila kitu. Mtu kwenye nyumba yake, shamba yake, hata amemeza, hata mchele amemeza. Hasa yule mtu umwambie kuna corona, umwambie kuna misaada amekatika, atalala njaa kweli? Hawezi lala njaa. Kama ni unga uko pale, kama ni mahindi yako pale, kama ni mchele, kama ni tomato ni pale kwa pale. Lakini tumeweka maisha yetu kwamba haiwezi kuwa mpaka kwa ujra na mshahara. Sijui tuelewana. Al-iktifau dhati, kujitosheleza kimaisha ndio somo kubwa ambalo kwamba tufaa tutoke katika mwaka wa 2020, kwamba usikae katika comfort zone ya mshahara, waweza kukatika, waweza ukakatika ukabaki hauko kwenye comfort zone na huwezi kuendelea mbele kwa sababu hujui utafanya nini hasa, ushazoea maisha yako ni hivi. Lakini sunnatul haya na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kwamba mwanadamu Muislamu ni Muislamu productive, mwenye kufanya intaji katika maisha yake, awe sio Muislamu ni mustahlik, anapokea tu yeye, anatumia tu yeye vitu. La, masomo ni mengi yanayosomwa katika mwaka wa 2020, lakini katika masomo muhimu nikiruka nukta baada ya nukta ni kwamba umuhimu wa alkhalwa, mtu kuwa pweke. Corona imekuja tukakalishwa makarantine, sio? Kila mmoja alikuwa ameugua akamekalishwa peke yake. Hii inaitwa alkhalwa maa nafsi. Umekalishwa peke yako kwa nini? Ima usiambukize mwenzako, na umeambiwa ukae mbali na watu kwa nini? Ili usipate kuambukizwa wewe. Alaysa kadhalik? Wengi tukawa tunahofiana, tukiamkana mtamkuana kwa udhu, yani mtu salamu alaykum basi tuogopa kupeana mkono, ni sawa. Lakini kitu muhimu tutakachotoke nacho tufahamu ni kwamba hata wanadamu, hata yale maradhi ya nafsi, kila ukiwa mbali na watu yanazidi kupungua, unaepukika na maradhi ya nafsi. Tunahitaji sisi katika wakati wetu mtu akae pamoja na nafsi yake, alkhalwa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhlu layali dhat aladad, dhawat aladad, alikuwa akikaa mbali peke yake usiku zenye hisabu zafika mpaka mwezi. Mtume anatoka anakwenda pangoni, anakaa peke yake, yakhlu maa nafsihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kule kukaa pweke kuna kuwezesha wewe ukae ufikirie, utambue umuhimu wa kuumbwa kwako, maksadi ya kuumbwa kwako, mambo unayoyafanya, njia uliokuwa ndani yake ni njia sawa au si njia sawa. Sisi tunahitajika kama Waislamu tuwe na saa maa nafsik, wahitaji uwe na jisaa, kama si kwa wiki mara moja, si kwa mwezi mara moja. Keti na nafsi yako, jihadithia nafsi yako, hali yako ni vipi? Hali yako ni vipi? Sawa ni kidunia, sawa ni kidini, lakini wahitaji kukaa peke yako. Na kila ukiwa mbali na watu waepukika na maradhi mengi. Maradhi ya chuki hayaletwi isipokuwa kwa kutangamana na watu zaidi. Maradhi ya ubinafsi hayaletwi isipokuwa kwa kutangamana na watu zaidi. Haya maradhi ambayo kwamba yenye yametanda katika nyoyo zetu na katika nafsi zetu, pia katika solution kubwa ni kuwa mbali na watu. Alkhalwa ambayo kwamba tumeletewa na katika mambo muhimu ambayo kwamba nikiamaliza nayo ni kwamba kutambua kwamba Allahu latifun biibadihi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye upole na usikitiko kwa waja wake. Mwaka huu janga lilipokuwa limeanza, walizungumza wakazungumza baadhi yao huko magharibi, wakasema tutaraji kuona nchi za Afrika juthath ala al-ardh, tukitaraji tuone miili yameanguka kwenye ardhi kwa ugonjwa kama huu, kwamba watu watakufa kufa mpaka kwenye zile miili zao zitakuwa zimeanguka kwenye ardhi. Ni vifo vitakuwa ni vingi sana katika mji wetu wa Afrika ambao kwamba tunajulikana tu katika hali duni. Lakini lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala haiangalii jinsia wala haiangalii rangi wala haiangalii namna. Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahu latifun biibadihi, Mola ni mwenye sikitiko na huruma na kuangalia kwa jicho la kheri waja wake. Biibadihi, waja wake, madamu wewe ni mja wake, rangi yoyote utakayokuwa nayo, jinsia yoyote utakayokuwa nayo, uko katika neno ibadihi, fasayaltufu bika Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha, man yasha, anamruzuku mtakaye, wa huwa alqawiyul aziz. Lutfi ya Allah, utaona lau si lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa mahesabu ya wenye elimu, leo janga hili athari yake isingekuwa kwa hali hii. Vijiji ni vingi, watu ambao kwamba hakuna namna wataweza kuishi kando kando. Kimoja ni hiki kubwa, watu ummat Muhammad wameishi, wanaishi hapa, wametangamana pamoja kwa pamoja, bega kwa bega. Lau si lutfu ya Mungu subhanahu wa ta'ala, ingekuwa ni kuokota maradhi, kuokota maiti kila siku. Allahu latifun biibadihi, lutfu ya Mola subhanahu wa ta'ala iko kila sehemu. Ala ya'lamu man khalaq. Unajua mara nyingine huwa tusahau kwamba alotuumba sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mola awaambia asema, ala ya'lamu man khalaq, kwani hajui aliowaumba? Amewaumba akagalia kwamba hali yao ni hivi, akatambua kwamba madamu ni hali yao ni hivi, lutfu yangu itakuwa kiasi hichi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ndio al-latif al-khabir, mwenye ujuzi wa hali ya juu. Mwisho namalizia risala yangu kuwashukuru wote ambao kwamba wako katika ataqim tibbi, health workers wa aina yoyote, ambao kwamba lao si wao janga hili lingeenea zaidi na wengi wangeathirika zaidi. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala abariki juhudi zao, awahifadhi katika mambo yao, kwa sababu wao ni wengi pia katika walioathirika na wameathirika kwa ajili yetu sisi, kutuhudumikia sisi. Wengi sisi hatujui kima na kiwango na value ya watu kama hawa katika jamii. Mwingine anakwenda anatibiwa, hata shukran hawezi kusema, na umetibiwa, bali yotoka na matusi. Kwani wao si binadamu? Hawaathiriki? Leo wewe umsaidie mtu alafu akutusi, unahisi vipi? Kwa hivyo tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala abariki juhudi zao na awahifadhi katika maisha yao na aeneze juhudi zao katika kuhudumikia umma, innahu huwa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna faya'malun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbaluna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.